Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenzangu, mambo? Leo hii tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 ni siku muhimu sana kwa jimbo letu la Kigamboni, kwani ni siku ambayo tunafungua mikutano yetu ya kampeni ambayo itafikia tarehe 29 mwezi wa 10 2025, ambapo tutapata nafasi ya kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa siku hii ni siku muhimu sana, kwani ni siku ambayo tunaanza safari. Na safari hii ambayo tunaianza leo ni safari yangu mimi Mwanaisha Zuberi Mndeme kama mgombea pamoja na nyinyi wana Kigamboni. Ni safari ambayo tunaianza katika kuifikia Kigamboni tunaoitaka. Ni safari ambayo tunaoianza katika kufikia Kigamboni ambayo tunaiota kila tunapolala. Sisi jimbo la Kigamboni ni mojawapo ya majimbo ambayo tunapitia changamoto nyingi sana. Na leo napenda nizizungumzie changamoto ambazo zinawakumba wana Kigamboni na nini nitafanya kama mtanipa ridhaa ya kuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na nimetumia fursa hii kuzizungumza changamoto za jumla kwa sababu kama nilivyosema, iwepo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili ni nini nitafanya. Sasa kama mtanipa ridhaa wana Kigamboni, ni kwamba kitu cha kwanza nitahakikisha kwamba kwa kushirikiana na TANROADS na TARURA ni kuhakikisha kwamba barabara za Kigamboni zinajengwa na kutengenezwa kwa viwango bora ili kupunguza adha ya usafiri na kuongeza fursa za biashara na maendeleo. Mojawapo ya changamoto ambayo tunakumbana nazo wana Kigamboni ni swala la miundombinu ya barabara. Hili ni jambo ambalo liko wazi, tumeweza kushuhudia kuna kata, mfano kata ya Pemba Mnazi, kata ya Kimbiji, kuna ndugu zangu hapa naona wametoka Kimbiji, kuna kata ya Kisarawe tu ambazo hazina barabara zenye viwango vya lami kabisa. Tumeweza kushuhudia jamani, kwa watu ambao wanaishi Tundu Songani hawawezi wakafika feri bila kutumia bodaboda. Yaani kwa mtu ambaye anaishi Tundu Songani akitoka feri akifika Buyuni kwa kutumia hecha, maana wanatumia hecha, kutoka Buyuni kuitafuta Tundu Songani lazima mfukoni awe na shilingi 7,000 ili aweze kufika Tundu. 7,000 hiyo ni ya kutumia kitu gani jamani? Wanaotoka Tundu kutumia bodaboda. Yaani hakuna magari ambayo yanaweza katoka Buyuni kuitafuta Tundu kwa sababu ya miundombinu mibovu ya barabara. Na ubovu wa barabara katika jimbo la Kigamboni umekuwa una athari kubwa sana. Tumeweza kushuhudia kina mama wajawazito wakipoteza watoto wao kwa sababu ya kushindwa kufika kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa sababu ya miundombinu mibovu ya barabara. Tumeweza kushuhudia ajali nyingi sana sana zikiendelea kutokea katika jimbo letu kutokana na miundombinu mibovu ya barabara. Tumeweza kushuhudia watoto wetu wakitembea umbali mrefu kwa sababu ya miundombinu mibovu ya barabara, kwa sababu kuna magari hayawezi kufika katika maeneo kutokana na ubovu wa barabara. Sasa iwapo wana Kigamboni mtanipa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili, na ndio kama nilivyosema siku yetu hii muhimu kwamba ni siku ambayo naanza kuomba ridhaa kwa wana Kigamboni, basi nitahakikisha na kuwa sauti katika kuhakikisha jimbo letu tunakuwa na miundombinu mizuri ya barabara ili kuleta maendeleo katika jimbo letu. Vijana mpo? Kina mama mpo? Hii ndio Kigamboni tunaoitaka. Hii ndio Kigamboni tunaoitaka ambayo ina uhakika wa miundombinu ya barabara ili mwisho wa siku tuwe tuna maendeleo tunayoyataka. Lakini pia ajenda yangu namba 2, kama mtanipa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo hili kwa kipindi cha miaka 5, ni swala la vivuko jamani. Wote tunafahamu kwamba Kigamboni mojawapo ya njia ambazo zinatupasa kutoka na kuingia Kigamboni ni vivuko, si ndio jamani? Kigamboni mwanzo kabisa tulikuwa tuna vivuko vitatu. Tulikuwa tuna kivuko cha MV Kigamboni, kivuko cha MV Kazi, kivuko cha MV Magogoni. Lakini tunapozungumza sasa hivi kivuko cha MV Magogoni kipo matengenezo. Na kuna jambo moja la kushangaza sana juu ya hichi kivuko cha MV Magogoni. Kivuko cha MV Magogoni matengenezo yake kutokana na taarifa ya TEMESA kilikuwa kinagharimu bilioni 7.8.
Hayo ni matengenezo. Lakini kukitengeneza kivuko ni bilioni 8. Hivi jamani, inaingia akilini kweli? Hapana. Lakini mpaka leo tunapozungumza kivuko kimeenda matengenezo tangu 2023. Hapa tunapozungumza ni mwaka 2025. Wanasema kwamba matengenezo yamefikia 50%. Ina maana sasa ili kutimiza 50% nyingine tukiwa tena miaka mingine mitatu. Hiyo ni haki kweli? Lakini pia kivuko cha MV Kigamboni mpaka sasa hivi wanasema kimetengenezwa kwa 10% tu. Kwa hiyo ina maana tena tuna miaka mingine almost 6-7 ili kivuko kiweze kurejea. Ni jambo ambalo halikubaliki. Halikubaliki, halikubaliki, kwa sababu wana Kigamboni, kutokana na jiografia yetu, vivuko ni jambo la msingi. Tunapozungumza tuna kivuko kimoja tu cha MV Kazi. Kivuko ambacho kinashindwa kuhimili, kinashindwa kuhakikisha wana Kigamboni wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ni jukumu la serikali jamani kuhakikisha kwamba tuna uhakika wa vivuko. Sisi tunaelewana jamani? Wao wanasema kwamba wameongea makubaliano, kuna C-Tax, Bakhresa na nini bla bla bla. Lakini hiyo haingii akilini, kwa sababu mwisho wa siku jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba wana Kigamboni tuna uhakika wa vivuko. Wana Kigamboni tuna uhakika wa kuingia na kutoka Kigamboni. Lakini ni jukumu ambalo limeshindwa kufanyiwa kazi katika mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kigamboni, kama nilivyosema, siku hii ni siku muhimu sana. Ni siku ambayo tunapaswa kwenda kufanya maamuzi. Na maamuzi ambayo tunaenda kuyafanya yanaanza na nyinyi. Na ndio maana katika hotuba yangu wakati naanza nilisema hili jambo sio la kwangu, ni jambo letu sote. Tunaelewana na Kigamboni? Hii safari ambayo tunaianza leo ni tunaianza sisi sote. Siianzi mimi Mwanaisha kama Mwanaisha, naianza mimi Mwanaisha na nyinyi wana Kigamboni. Na ajenda yangu kubwa ambayo nataka niongelee leo, ambayo ni kubwa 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 katika ajenda zangu tatu, ni ajenda juu ya daraja la Mwalimu Nyerere. Jamani wana Kigamboni, wote hapa ni wana Kigamboni. Sote tunafahamu kwamba mojawapo ya changamoto, mojawapo ya jambo ambalo wana Kigamboni wanapata nalo shida ni swala la kulipa ada kwenye daraja la Mwalimu Nyerere. Si ndio jamani? Daraja la Mwalimu Nyerere ndio daraja pekee ambalo linalipiwa katika nchi yetu. Hili daraja ilikuwa ni ndoto kwa wana Kigamboni, tulilitamani. Mwaka 1970, by that time rais akiwa Nyerere, tulikuwa tuna wazo la kuwa na daraja ambalo litaunganisha Kigamboni pamoja na maeneo ya jiji. 2012 Rais Jakaya Mrisho Kikwete akaanza mchakato wa kuhakikisha kwamba tuna daraja ambalo litakuwa ni kiunganishi cha Kigamboni pamoja na maeneo mengine ya jiji. 2016 kupitia Rais John Pombe Magufuli daraja lilikamilika. Kwa sisi wana Kigamboni, daraja lile lilikuwa ni daraja ambalo sisi tuliliona kama ni kitu cha matumaini. Lakini swala la kulipia daraja limekuwa ni mzigo kwa wana Kigamboni. Tunafahamu kwamba daraja lile limejengwa kwa ubia kati ya NSSF pamoja na serikali. Gharama za kujenga daraja lilikuwa ni takriban bilioni 213. NSSF wakatoa 60%, serikali ikatoa 40%. Lakini mpaka tunapozungumza hatuna taarifa sahihi juu ya daraja hili. Hatufahamu huo mkopo ambao NSSF walichangia kujenga daraja umebaki kiasi gani. Hatufahamu kwamba ni lini sisi wana Kigamboni itakuwa mwisho wa kulipia daraja la Mwalimu Nyerere. Hivyo basi, ajenda yangu hii inabaki kwa maana kwamba tahakikisha tozo na ada za daraja la Mwalimu Nyerere zinaondoka, kwa sababu mzigo wa ada wa kulipa kwenye daraja ni mkubwa, na mwisho wa siku kama nilivyosema, hatuna taarifa sahihi juu ya lini tozo hizi zitaisha, ada hizi zitaisha. Kwa ndugu zangu wana Kigamboni, natumia fursa hii pia kuwaombea kura madiwani wangu ambao wametoka kwenye kata mbalimbali. Lakini kwa kumalizia na neno moja napenda niliseme siku ya leo. Kitu ambacho naomba wana Kigamboni, Oktoba 2025 tusifanye makosa. Tusifanye makosa. Itakuwa ni siku muhimu sana. Ni siku muhimu ya sisi wana Kigamboni kwenda kuchagua mbunge. Mbunge atakayekuwa sauti zetu sisi. Mbunge anayefahamu matatizo yetu sisi. Mbunge atakayekuwa sauti ya kuhakikisha mama mjamzito anapata uhakika wa huduma bora za afya. Mbunge atakayehakikisha kwamba tuna uhakika wa huduma muhimu za jamii katika jimbo letu, namaanisha maji safi na salama. Lakini pia kuhakikisha kwamba tuna huduma muhimu za kijamii ikiwemo swala la elimu. Ndugu zangu wana Kigamboni, tunafahamu pia sisi Kigamboni mojawapo ya shughuli za kutuingizia uchumi ni wavuvi. Wavuvi mpo hapa? Wako wengi sana. Lakini tumeweza kushuhudia kwamba wavuvi bado hawapati stahiki zao sahihi. Tumeweza kushuhudia wavuvi bado hawana uhakika wa maisha yao ya kesho. Ndugu zangu wavuvi, mojawapo ya jambo ambalo mtapaswa kulifanya tarehe 29 ni kunichagua mimi Mwanaisha Zuberi Mndeme niwe mbunge wa jimbo hili la Kigamboni ili niwe sauti yenu. Nimepata nafasi ya kuzungumza, nimefanya vikao vingi na wavuvi, changamoto zenu nazifahamu, changamoto zenu nazifahamu kwa maana nimezisikia, naziona, na iwapo mtanipa ridhaa basi nitahakikisha na kuwa sauti kuhakikisha changamoto za wavuvi zinatatuliwa, na mwisho wa siku tunakuwa na taifa la wote kwa ajili ya maslahi ya wote. Tunataka kuona mvuvi akiwa na uhakika wa hifadhi ya jamii. Tunaona kwamba wavuvi akilala akiamka kesho yake haijui ikoje. Ikitokea akiumwa amelala ndani hajui kesho yake ikoje. Lakini pia tumeweza kushuhudia kwamba wavuvi wakionewa kipindi cha doria, tumeweza kushuhudia wavuvi wakiwa hawana mazingira mazuri ya kufanyia shughuli zao za kila siku. Tumeweza kushuhudia wavuvi akiumwa, akilala, mtoto wake hawezi tena kwenda shule kama baba hana chochote. Lakini pia kesho yake haijulikani. Kwa hiyo kupitia sera za chama cha ACT Wazalendo ambacho tumejikita katika kuhakikisha kwamba tuna hifadhi ya jamii kwa wote, basi tutahakikisha wavuvi pia wanakuwa ni mojawapo ya watu ambao sauti zao zinasikika. Ndugu zangu wana Kigamboni, kwa kumalizia, mimi Mwanaisha Zuberi Mndeme niko tayari kuwatumikia, na niko tayari kuwatumikia kwa uadilifu. Niko tayari kuwatumikia kwa haki. Niko tayari kuwatumikia kwa usawa. Niko tayari kuwatumikia bila upendeleo wowote. Tumeweza kushuhudia viongozi wa bunge, madiwani ambao wamepata dhamana ya Chama cha Mapinduzi wakiongoza kwa ubaguzi, wakiongoza bila kwa kufuata kwamba mtu yuko chama fulani basi ndio atapewa mikopo fulani. Kina mama mnaelewa sana hili. Halmashauri tumeweza kushuhudia kuna vikundi hewa vimetengenezwa kwa sababu tu hivyo vikundi vimetengenezwa hata havina vigezo, lakini kwa sababu tu wale kina mama labda wametoka katika chama fulani, Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndugu zangu wana Kigamboni, kama nitapata ridhaa hii nitafanya kazi bila upendeleo wowote, ili mwisho wa siku tuwe na Kigamboni ya wote kwa ajili ya maslahi ya wote. Na nataka nitume salamu kwa CCM jamani. Sisi Kigamboni tumefungua kampeni leo. Na kampeni ambayo tumeifungua leo itakuwa ni kampeni endelevu. Tutapita nyumba kwa nyumba, tutapita kata kwa kata kuhakikisha kwamba tunamwambia kila Mtanzania aweze kushiriki tarehe 29 Oktoba. Lakini pia Tutalinda kura zetu. Nikisema Oktoba, sema linda kura. Oktoba, Oktoba. Na tuko tayari. Vijana mpo tayari? Tuko tayari. Tuko tayari kuhakikisha kwamba tuna Kigamboni ambayo inakuwa ni salama, Kigamboni ambayo ina uhakika wa huduma muhimu za kijamii, Kigamboni ambayo inaongozwa na wananchi ambao wanaamua nani awe kiongozi wao. Katiba yetu imetoa mamlaka kwamba wananchi ndio wanapaswa kutoa dhamana ya uongozi katika maeneo yetu. Kwa ndugu zangu wana Kigamboni, safari hii tunaianza, na kama nilivyosema tunaianza pamoja, na mimi naamini kwa kasi ambayo tumeanza nayo leo tarehe 29 Oktoba tutaenda kulinda kula na mwisho wa siku tuwe na Kigamboni ambayo tunaoitaka.
Kwanza angalia.